Karibu kwa taarifa zetu. Mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Madai ya utapeli yanayomkumba mwakilishi wa wodi ya Kongowea Jabez Oduor yameendelea kukengeuka. Mapema leo, mwanamke anayedai kumpa Jabez gari kama dhamana ya mkopo kutoka kwa mwanasiasa huyo amejitokeza kumtetea. Kama anavyoarifu mwanahabari John Juma, polisi wanamtaka mwanamke huyo kurekodi taarifa rasmi katika kituo cha polisi.
Jabez Oduor ambaye ni mwakilishi wa wadi ya Kongowea hapa Mombasa anakabiliwa na madai ya kuchukua magari mawili ya mlowezi mmoja wa kizungu kwa njia ya ulaghai akishirikiana na mwanamke huyu kwa jina Lilian Achieng ambaye anadai kuwa mke wa mzungu huyo.
I have never met him personally, yet I come to know that he has taken two of my motor vehicles.
Kulingana na Jabez, mnamo Juni mwaka jana alimkopesha mwanamke huyu shilingi milioni 1,800,000. Mwanamke huyu aliambatanisha mumewe pamoja na magari yake mawili kuwa dhamana ya mkopo huo, na pale waliposhindwa kulipa ndipo Jabez akachukua umiliki wa magari hayo hadi pale deni lake lilipwe. Mwanamke huyo leo amejitokeza kuunga mkono kauli ya Jabez.
Nilimwambia nikopeshe 1.8 million, ambapo nilimwambia ashikilie kwa gari ya BMW ilipokuwa kwenye mlango yangu, na hiyo gari ni mzee wangu alioileta. Aliponiambia gari kwa mkono yangu, nikamwambia huyu wacha achuke hilo gari anipe hizo hela nione vile ninavyoweza tumia na watoto, manake ilikuwa sina lolote.
Nimpatie pesa, sababu alikuja na mtoto alikuwa anatetemeka kama na kifafa hivi. Mtoto alikuwa anaaga.
Lakini mzungu Joachim Stewart anadai hiyo ni njama ya ulaghai baina ya Jabez na Lilian ambaye alimweka tu kimada kwa muda mfupi lakini hakumuoa. Kadhalika, Stewart anadai wawili hawa waligushi saini yake kuidhinisha stakabadhi za makubaliano ya mkopo na dhamana.
The whole loan is just a game, a game to extort money. Because if it was not, where are the cash slips that actually show that he has withdrawn the said cash and handed it over someone?
Lilian Achieng anayedai kuwapata watoto wawili na Stewart alipomwoa tayari amemshtaki Stewart kwa kuwatelekeza. Hata hivyo, polisi wamemtaka aandikishe taarifa rasmi kuhusu madai ya ulaghai wa gari. Kinachosubiriwa sasa ni uchunguzi wa polisi kubaini hatua itakayofuata.
We want to find out whether there is forgery, whether there is any theft matter. Because if somebody said, well, you've taken this from him, probably there are documents which were exchanged. So as police is to find out whether there is a case for us or not.
Maadamu Jabez ni mwanasiasa, hachelei kudai kuwa masaibu yanayomwandama ni njama za kumhangaisha kisiasa, kauli ambayo inakaririwa na wapambe wake kisiasa.
Watu wengine sasa wametumia kwangu, ninagongwa kisiasa kwamba amekuwa mke wangu.
Huyu ni my MCA Jabez. Polisi wanaenda karibu 20 kumshika kama mwizi. Kwani si mtu ambaye ni mheshimiwa, unampigia simu unaenda kwa police station kuandika statement kama kuna kitu kingine. Lakini hatujawahi kuona kwamba drug dealer amechukuliwa na polisi.
Hii mambo ya kuingilia viongozi na kuanza kuchafua majina ya watu, mimi leo nataka kumwambia Bwana Awiti wazi, hii mambo unatafutwa wewe. Najua Jabez ni ile tunasema umbo wako. Inapigwa umbo iangaliwe mwenye umbo ni nani.
John Juma, KTN Leo, Mombasa.
Kwingineko, kwenye kisa kinachoibua maswali kuhusu uhusiano wa wazazi wa kiume na mabinti zao, mwanamume mmoja katika kaunti ya Murang'a ametiwa mbaroni kwa tuhuma za kumbaka bintiye. Patrick Ng'ang'a mwenye umri wa miaka 42 anadaiwa kumtendea mwanawe wa darasa la 5 unyama huo wakati mkewe alipoondoka kujumuika na jamaa zake kwa sherehe za mwaka mpya.
Hatua ya mama mmoja mkazi wa Kirimiri, kaunti ya Murang'a, kuelekea kwao kusherehekea mwaka mpya imeishia kwa majuto, kwani ilimpa fursa baba kumbaka mwanaye.
Mtoto nilimwacha nyumbani na watoto hao wengine na baba yake huko. Sasa baba yake akatuma watoto hao wengine. Wakaenda wakakuja haraka, akamwambia endeni mkasote maji, mkafue nguo na muoge. Akawachwa na huyo mwingine mmoja.
Na hapo baba mwenye miaka 42 akamtendea unyama msichana huyo wa darasa la 5 kwao nyumbani.
Akiniita alinichukua akaniweka kwa kitanda, alafu akanitoa nguo akanifanya tabia mbaya.
Alitenda hayo huku akimwambia kwamba anampa mafunzo ya mapema. Mwathiriwa naye akamsihi shangazi ampeleke kituo cha polisi kupiga ripoti. Na shangazi aliposita, msichana akaelekea mwenyewe katika kituo cha polisi.
Polisi wa mjini wakachukua hatua wakanisaidia, wakaambia bibi mmoja anipeleke hospitali.
Alifanyiwa uchunguzi wa kimatibabu katika hospitali ya Thika Level 5 huku babake akitiwa mbaroni. Nyanyaye mwathiriwa amedokeza kwamba familia hiyo imekuwa na historia ndefu ya mizozo kati ya mshukiwa na mamaye msichana huyo. Kwa sasa familia hiyo inahofia kwamba mshukiwa anaweza kuwadhuru pindi atakapoachiliwa ili kulipiza kisasi kwa kumripoti. Mark Namaswa, KTN News.
Unyama ulioje! Kwingineko, visa vya Wakenya kupotea au kuwapoteza wapendwa wao kwa njia ya kutatanisha vimeongezeka, na sasa kutokana na kile kinachodaiwa kuwa utepetevu wa idara za usalama, Wakenya wengi wamebuni njia za kuwatafuta jamaa zao, mojawapo ikiwa ni kupitia mtandao. Francis Mtalaki alikutana na Christine Kagendo ambaye tangu Septemba mwaka jana amekuwa akimtafuta mwanawe bila mafanikio.
Akiwa amekaa nyumbani mwake, Christine Kagendo anazongwa na mawazo ya kumpoteza mwanaye tangu tarehe 30 Septemba mwaka jana. Mwanaye Brighton mwenye umri wa miaka 4 anasemekana kuonekana akicheza na wenzake mtaani Kayole alipompeleka kwa jamaa yake ili atafute kibarua.
Peleka huko nikakuja nikaenda kutafuta works. So after 2 days mama mwenyewe ndiye aliniambia mtoi alipotea. Mimi sasa mimi niko job, niko hapo moja one job. Ndio akanicall akaniuliza unaweza kuja. Nikamwambia kwa nini kuna shinda? Akaniambia hapana. Nikaenda akaniambia mtoto alipotea.
Zilipofika habari hizi, waliripoti kisa hichi katika kituo cha polisi cha Kayole na hadi sasa hawajafanikiwa kumpata Brighton. Mpenyo aliyopata ni kupitia jamaa aliyempigia simu kumweleza aliko mwanaye, lakini hilo haliamini kutokana na ulaghai uliopo.
Nikamwambia unajua aje na umetoa namba yangu aje? Akaniambia mimi nafanyanga job Imani Children Home hiyo ya Kayole. Akaniambia anafanyanga na hii basi ya shule. Nilienda kuwekewa gari mafuta, nikaona hiyo picha ya mtoto wako alikuwa kwa ile group tulipeleka Nakuru watoto kama 4. Akaniambia sasa mtoto wangu aliuzwa kutoka Imani Children Home akapelekwa place inaitwa Ndondori.
Ikiwa sasa ni zaidi ya miezi 3 bila ya mafanikio, Christine ameamua kugeukia njia mbadala na inayochipuza kama hii ya kutumia tovuti ya Find Me Online ili kumtafuta mwanaye.
If you umepoteza mtu, you will have to go to all these morgues, for example. You'll have to go through nini police stations kuwatafuta.
Kulingana na takwimu, Wakenya wengi wamelazimika kutumia teknolojia hii inayochipuza na kutokana na mitandao ya kijamii inayotumika sana kufikisha ujumbe kwa haraka.
Si kupoteza pekee, kuna watu wako hospitali wanakufa, wanaacha wapendwa wakiwa na bado bills. Now we actually thought it was a nice initiative, and again you can actually raise money through our website.
Zaidi ya Wakenya milioni 26.1 wanatumia mitandao ya kijamii, ubunifu ambao unaonekana rahisi zaidi kufikisha ujumbe kwa wengi.
Unaweza hata weka video on its own, unaona, so kuonyesha mlikuwa pamoja nini, vitu kama hivyo. Alafu uweza pata pia kuna there's a slot you can actually share to your social media account, be it Facebook, be it Twitter. And again, maybe kuna wale wamepoteza watu na wangependa kuweka a price tag, like kuonyesha ukimpata huyu nataka this amount of money. It's an incentive ya kurahisisha hii kazi ya kutafuta, cause you can't pin everywhere posters ya kuonyesha natafuta so and so. Yeah, exactly.
Kando na hayo, ni mojawapo ya suluhu ya kuwasaka magaidi wanaosakwa na serikali. Changamoto zake ni zipi?
We need to actually verify that if someone is dead, for instance, we can actually say this person is dead, because at the end of the day, we need to get a certificate to prove that this person is dead. And again, hizo zinapatiwana kutoka kwa government.
Mwaka 2015 ni mwaka ambao visa hivi vya Wakenya kupotea kwa njia ya kutatanisha viliongezeka kwa idadi kubwa, na kwa sasa tishio kubwa ni walaghai ambao hutumia simu za rununu kuwahadaa wanaosaka wapendwa wao. Francis Mtalaki, KTN Leo Weekend.
Kwenye masuala ya elimu sasa, muhula wa kwanza wa masomo unatarajiwa kuanza hapo kesho, huku wazazi wakilalamikia gharama ya masomo ambayo inaendelea kupanda. Mbali na baadhi ya shule kuongeza karo kwa viwango vya juu, gharama ya vitabu pia inawakosesha wazazi usingizi. Lakini wachapishaji vitabu wanailaumu serikali kwa kile wanachokitaja kuwa kuongeza kodi kwa mali ghafi ya kutengeneza vitabu. Ni Kwambua anaarifu zaidi.
Katika duka la vitabu vya kusoma hapa jijini, tulimpata Rebecca Shege akimtayarisha mwanawe wa darasa la 7 kwa ufunguzi wa shule.
How are you? I'm fine, I'm okay. Hi, how many millions am I leaving here?
Wakati huu akimnunulia vitabu, ila tofauti na siku zingine, sasa wanatakiwa kulipa pesa zaidi kwa vitabu ikilinganishwa na siku zingine.
Books are going to help our kids. Raised VAT on other things, but not books. We're trying to get these young guys to read instead of being stuck in front of the TV and our tablets. So make books cheaper, then everybody can read, yeah.
Ni kodi wachapishaji vitabu yanayosema kuwa inaharibu kiwango cha elimu, kwani katika matukio kama haya shule huona ugumu wa kununua vitabu au hata kununua vitabu visivyo halali.
When government then slaps 16% on the same books at the same budget, what does that mean? That schools will reduce their purchase of books by that much.
Hatuoni namna ambavyo uchumi wa Kenya unaweza kuegemezwa kwenye maarifa, kwenye elimu, kwenye masomo, kwenye stadi zile, kwenye teknolojia, ikiwa watu hawafikii, ikiwa watu hawawezi kununua vitabu.
Katika mwaka mmoja uliopita, wazazi wamekabiliwa na mzigo kutokana na nyongeza hii ya bei ya vitabu. Wachapishaji wa vitabu na wazazi wanasema kuwa licha ya kuwa vitabu vimekuwa ghali, matokeo ya mtihani yanazidi kuwa mabaya. Kando na ongezeko la karo ya shule, wazazi watalazimika kulipa zaidi kwa vitabu kwa asilimia 7 hadi 10. Kwa mfano, kamusi ya Kiswahili sanifu ilikuwa ni 974, lakini sasa kama mzazi ndalazimika kuinunua kwa 1144. Wachapishaji wa vitabu wanawataka wazazi kuilaumu serikali kwa nyongeza hii.
Kwa serikali kuweka kodi kwa vitabu inamaanisha kwamba hawataki Wakenya wasome.
Kitabu cha Secondary Mathematics kidato cha kwanza sasa kinauzwa 695. Bei yake mwaka jana ilikuwa ni 660. Bei ya kamusi ya Kiingereza mwaka jana ilikuwa ni 1500 na shilingi 8, lakini bei hiyo ikaongezeka hadi shilingi 1624 kuanzia tarehe 1 Januari. Hivi vikiwa ni kati ya aina 200 ya vitabu vilivyoongezewa bei na kuwasilisha asilimia 5 kwa aina zote za vitabu.
Failure for kids to access books is a major, major crisis in this country.
Aidha, changamoto imetolewa kwa wazazi kuwekeza katika vitabu, wakisemekana kukwepa jukumu la kununua vitabu na kuyapa kipaumbele mambo ya anasa kwa watoto. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi, Nairobi.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia, lakini kwanza tujifunze Kiswahili kwenye kibwagizo. Tunaangazia methali maskini akipata matako hulia mbwata. Methali hii inamaanisha kuwa mtu anayepata mali na hajazoea hutangazia kila mtu anayekutana naye. Methali hii hutumiwa kumshauri mtu anayependa kujisifu kwamba si sifa nzuri. Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukuarifu kwenye KTN Leo Wikendi. Katika taarifa ya tanzia, watu wawili wamefariki kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Salgaa kwenye barabara ya Nakuru kuelekea Eldoret. Ajali hiyo ilihusisha basi ya kampuni ya Coast Bus na gari dogo la kibinafsi. Na kama anavyoarifu mwanahabari Agnes Penda, hii ni ajali ya pili kutokea Salgaa katika muda wa siku tatu ambapo zaidi ya watu 7 wamefariki.
Katika harakati za kuwapa huduma ya kwanza majeruhi wa ajali hiyo iliyotokea mwendo wa saa 4 usiku katika eneo la Salgaa, barabara Nakuru Eldoret. Watu wawili walifariki katika ajali hiyo iliyohusisha basi la kampuni ya Coast Bus lililokuwa limetoka Kisumu kuja hapa Nairobi na gari dogo la kibinafsi. Watu watano wanapokea matibabu katika hospitali kuu ya Rift Valley mjini Nakuru. Kulingana na walionusurika kifo, basi hilo lilishindwa kudhibiti mwendo na kukosa mwelekeo, kuligonga gari dogo lililokuwa kwenye kituo cha magari na kuwaua watu wawili.
Ikagonga trailer kidogo side. Sasa ndio ikaanza kuenda zigzag, ndio ikapata hiyo gari ndogo ilikuwa imesimama hapo, ikapanda juu ya hiyo gari ndogo
Kukuja tumekuja kama gari ni kama ina brake, kwa sababu bumps inapita bumps, watu wanapiga nduru huko nyuma, wanakuja hivyo. Lakini kufika hapa tumestuka kama vile tulikuwa huko nyuma, gari imeanza kubabayuka pande na pande hii. Ni vile watu wameumia, wameumia, lakini tunarudishia Mungu asante. Hata iko gari ndogo pia ilikuwa hapo, watu wamekufa wote.
Yadaiwa kuwa basi hilo lilikuwa na matatizo na kulazimika kusimama mara kwa mara kabla ya ajali hiyo.
mpaka Awasi. Awasi sasa gari ilikuwa tukakaa hapo karibu 20 minutes ndio gari ikatoka. Mi mwenyewe nikauliza dereva, siweke gari kando uangalie ni nini mbaya. Akaniambia wacha tu tuende, nataka tufike Nakuru ndio tuende kwa makanika.
Polisi wanamsaka dereva basi hilo alitoweka baada ya ajali. Ni ajali iliyofanyika siku mbili tu baada ya vijana watano kufariki katika ajali nyingine katika eneo hilo, huku ikifichuka kwamba walikuwa watoto wa shule wasio na vitambulisho wala leseni ya kuendesha gari. Agnes Penda, KTN News.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo na pumzika tena kidogo, nitarejea katika muda usio mrefu na taarifa za spoti. Usiende mbali. Karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Klabu ya Nambale United imechukua ubingwa wa kinyang'anyiro cha kombe la Obama kwa kuwalaza Lwanyange mabao 4-2 kupitia mikwaju ya penalti katika fainali iliyogaragazwa katika uwanja wa shule ya msingi ya Nambale. Enoch Muyuka alikuwa ameipa Lwanyange uongozi katika dakika 22, lakini Fordson Onyango akasawazisha alipopata nafasi kupitia penalti zikiwa zimesalia dakika 12. Katika matuta, mlinda lango wa Nambale aliyokuwa mikwaju miwili, naye Wachala Simon akafunga penalti ya mwisho kuwahakikishia ushindi. Washindi walikabidhiwa kikombe na shilingi 20,000 huku waliomaliza wa pili wakipewa 15,000 nao watatu wakitunukiwa shilingi 10,000.
Pesa ambazo zinatengewa kukuza mpira, tafadhali hizo pesa zitumiwe kukuza mpira. Sisi kama watu binafsi tunajitolea, lakini kuna pesa za serikali, pesa za umma ambazo zinafaa kukuza mpira. Tungeomba sisi watu ambao tunafanya mambo ya mpira tuhusishwe, kama kuna haja tuko tayari kusaidia, lakini hizo pesa zitumiwe kukuza mpira.
Pumwani All Stars wamejikatia tiketi ya fainali ya kinyang'anyiro cha Kothbiro kwa kuwalaza Headquarters bao 1-0 katika mechi iliyochezwa leo katika uwanja wa Ziwani eneo la Pumwani. Bao hilo la pekee lilitiwa kimiani na Bernard Meki katika dakika 26 kutokana na shambulizi la kushtukiza, kwani Headquarters walikuwa wameamua kucheza mchezo wa kuzuia. Pumwani watapambana na mabingwa watetezi 1000 Street kunradhi, katika fainali itakayogaragazwa tarehe 10 mwezi huu. Kinyang'anyiro cha mwaka huu kimejumuisha timu 48 kutoka Nairobi. Watu 10 walijeruhiwa kufuatia ajali ambayo imetokea kwenye maonyesho ya mashindano ya magari ya Dakar yaliyoanza leo nchini Argentina. Kisa hicho kilitokea pale gari la Guo Meiling ambaye ni mmoja wa wanaoshiriki mashindano hayo kutoka Uchina liliyumba na kukosa mwelekeo, hatimaye kugonga mashabiki waliokuwa wanatazama kando ya barabara. Iliwabidi wasimamizi wa mashindano hayo wasitishe shughuli hiyo. Mashindano ya Dakar ya mwaka huu yamejumuisha zaidi ya waendeshaji magari 560 ambao wanatarajiwa kuzunguka umbali wa kilomita 9,000 nchini Argentina na Bolivia.
Asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN Leo Wikendi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, naitwa Mashirima Kapombe. Usiku mwema.